Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya Simba, Katibu mtendaji wa BMT Neema Msitha, Kaimu mkurugenzi mkuu wa Vodacom Grace Chambua, viongozi wa Vodacom, viongozi wa Simba, wapenzi wa klabu ya Simba mlioko hapa na Afrika nzima, wageni wa waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kuwashukuru sana kwa zawadi kubwa mliotupa ya wakati wetu na kufika kwenye tukio hili muhimu sana ya klabu yetu ya Simba. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi yenye lengo la kujenga msingi imara ya mapato kwa klabu ikiwa la kutujengea uwezo wa kutekeleza dira yetu ya kuwa klabu bora barani Afrika. Tukiwa tunalenga kuwa klabu bora barani Afrika, ni vizuri kutambua kuwa rasilimali fedha ni nguzo muhimu. Tukitaka kuzipiku timu kama Al Ahly yenye transfer market thamani yake ikiwa ni bilioni 92.5, ni lazima tukuze mapato yetu. Klabu ya Simba imeendelea kubuni na kuanzisha huduma mbalimbali kwa kuboresha mapato na pia kuwapa mashabiki wetu faida na kuwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote walipo wanaohitaji kupata faida zaidi kwa ushabiki wao na wanachama wao. Tumekuwa na ukuaji wa kuridhisha wa mapato, kwani mwaka 2023 jumla ya mapato yalikuwa bilioni 19.5. Tunapozungumzia mwaka 2023, Simba inatumia financial year kama serikali. Kuona leo ni tarehe 3 baada ya mwaka mpya wa kifedha, na tukilinganisha na mwaka 2022 ambapo mapato yetu kuwa 22/23 ambayo ilikuwa bilioni 13. Kwa unaweza kuona kulikuwa kuna growth kubwa sana kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo endelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali tukiwa klabu ya kwa ubora barani Afrika zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana wa bidhaa hii. Hii kuwa ni ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tu kuhitimisha dira na ndoto ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa Simba, na wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya kupitia Premier Mobile timu zetu za vijana unaofikia milioni wazi kwamba hivyo na udhamini huu chachu ya timu yetu za vijana. Lakini jingine la pili ambalo nieleze ambalo Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, sema bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa wote tupige makofi mengi sana. Kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba Sana waje. Mtaji mkubwa wa klabu kama Simba ni mashabiki na wanachama wake. Tunavyobuni sisi kama mashabiki na wanachama kutumia bidhaa hizi. Kimsingi, kila upande una wajibu. Mashabiki huwa wanatutaka sisi kama viongozi wa klabu hizi tutimize wajibu wetu kwa kutenda inavyopaswa, kwa kujituma, kwa kubuni na kufanya kila aina ya mbinu kuweza kufanya vilabu vyetu viendelee. Na nyinyi mashabiki mna wajibu wa dhati kabisa wa kutumia bidhaa za klabu yenu na kuisaidia klabu yenu kukuza mapato yake. Ache tena kurudia shukrani zangu kubwa kwa wote mliofika, lakini sasa nitaomba nimkaribishe mwenyekiti wa klabu yetu ya Simba ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya Simba. Na nirudie tena kusema klabu ya Simba ni taasisi inayoamini sana kwenye governance. Tukio hili linao wajumbe wa bodi ya Simba, linao viongozi wa matawi ya Simba wako hapa, na lina mashabiki luluki wa Simba walioko nyumbani.